Na kwa timu kwa ujumla.
Kwa
Ndio. Kingine, kumweka benchi sikubaliani nalo mimi, kwa sababu ni mchezaji mzuri na ana kiwango kizuri, ila kama inawezekana, naomba viongozi wangu kwamba labda tumtafute center half mwingine karba ya Che Malone,
Kina kwa nini? Bana.
ili kama akiona siku haiko vizuri. Unajua mwandishi, wewe au mimi, sio kila siku tunaamka, leo umeamka vile, kesho unaamka hivyo. Sisi ni binadamu, lakini siku akiona kwamba haiko sawa, basi anaweza tukamreplace mchezaji mwingine kama kwa Shabalala na Noma. Umeona bwana, tunakuwa na option nyingine. Kingine, katika hii dirisha ndogo, naomba sana wanahusika katika timu yangu viongozi kwamba tumpate bado center forward moja.
Hamna kwani pia?
Center forward tunao, lakini tunamhitaji center forward mwenye maamuzi ya haraka.
Walikuwa wana maamuzi haraka.
Waliokuwepo sio kwamba ni wabaya, ila maamuzi ya kufunga wanakuwa kidogo wazito.
Ila acha.
Sasa hilo mimi naomba kwamba tumpate, kwa mfano huyu tulempata Elie Mpanzu winga, tumpate forward wa aina hiyo ambaye anakimbia na mpira, ambaye ana spidi. Elie Mpanzu mimi na imani kwamba atacheza vizuri na atatusaidia kwa ujumla. Sasa ombi langu ni kuhusu center forward katika timu ya Simba.
Vipi wale wanaomsema Ahoua kwamba kiwango chake bado licha ya kufanya vizuri mara nyingi?
Unajua mwandishi, kitu kimoja nikueleze.
Nieleze.
Washabiki wa Simba labda pengine wengine hawaelewi kwamba hao wachezaji ambao wanacheza wengine hawajawahi kucheza mashindano ya kimataifa pia. Kwa hiyo kiwango tulichofikia sasa hivi tuwe tuwape support zaidi, tusiwa disappoint. Tuwape nguvu, tuwape moral, wawe wanazidisha kiwango yao. Kwa sababu kiwango wanachoonyesha sasa hivi mimi nimeridhika, kwa sababu wachezaji wote ni wapya. Wachezaji wengine hawajacheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tusiwavunje moral, tuwape morali kwamba waendelee kufanya vizuri, na mimi na imani siku zinavyoenda na mechi zinavyoendelea kuchezwa kiwango chao kitapanda na watacheza vizuri tu. Tatizo ni kwamba wapate experience bado hawajapata kutosha. Hiyo lazima washabiki wa Simba sisi tukiri, tusiwe na muhimko. Timu yetu ni nzuri, tuna wachezaji wazuri, wachezaji vijana. Sisi hatuna wazee bana. Sisi wazee hatuna.
Hamna wazee.
Wazee wako upande wa pili.
Sasa wazee kina nani upande wa pili?
Wanasinzia kwenye benchi, si wanalala.
Wote au kuna baadhi?
Wengine unajua shindano zile zinawaathiri, anapaka na kulala analala.
Nani?
Oho. Si alikuwa duka kwetu huyu?
Wakina nani wa maduka?
Alikuwa duka kwetu, kaenda upande wa pili.
Duka.
Mwandishi unamjua. Sasa kwenye benchi pale Kanaso amelala, anasinzia kabisa.
Chama.
Ndio huyo. Sasa
Wao ni moto wake kule.
moto gani? Unajua mwandishi, Chama alikuwa na heshima kubwa sana katika timu ya Simba. Unakubali hukubali?
Akubali.
Alikuwa tumemkuza sana. Na kweli ametufanyia mema, hatukatai. Lakini alivyoamua kwenda upande wa pili kaharibu sifa zake zote. Na kule akaenda anataka furaha. Sasa hivi anaambulia majonzi.
Sasa kwa ubingwa
Ubingwa kwa kipi? Kwa timu gani? Kwa uchezaji gani?
kubwa
Timu kubwa ipi?
Yanga.
Mwandishi, unajua wewe kitu kimoja unaelewa kabisa, ila unanizuga tu kwamba timu kubwa katika Afrika inafahamika. Wacha Tanzania, katika Afrika inafahamika kwamba ni Simba.
Kwa hiyo
Wengine wanaiga.
Wala Yanga pia wanaiga.
Sasa unafikiri hawatuigi? Nani katika kila records, katika kila records. Na hisi kwenye mahojiano yetu pale uwanjani nilikupa data zile.
Data kibao.
Sawa bana, Sasa records zinaonyesha kwamba Simba katika mambo yote, kuingia fainali, kuingia nusu fainali, kucheza mashindano ya kimataifa, sisi ndo wa kwanza. Hata katika kitu kimoja hawajatutangulia. Na hiyo kombe la shirikisho ambao wao wamefeli fainali, Mungu akitujalia sisi tunamletea mama hilo kombe. Tunamkabidhi Mheshimiwa Rais hilo kombe la shirikisho mwaka huu. Kwa hiyo sisi ni timu kubwa. Yes. Sisi ni timu, hebu rudia bana, hebu sisi ni timu kubwa.
Kubwa.
Hamna wa kutulinganisha na tusilinganishwe. Yaani unafanya kosa kubwa kweli kutulinganisha na au upande wa pili. Yaani usitulinganishe.
Wawili na watatu sawa kabisa.
Sasa angalia michezo iliyochezwa mwandishi. Angalia rekodi ya michezo iliyochezwa. Na leo tunaacha gepu tena, tunamwacha mbali. Kesho hiyo maneno yangu hifadhi. Tena bana, hebu ya hifadhi vizuri. Tena hii kipande usikate. Kesho wanapigwa na Mashujaa hapo.
Unawekaga?
Baada ya mpira, mimi siji kuangalia utopolo. Lakini kama wamepigwa, wewe nipigie simu, mimi nitakuja kukuona na utanihoji. Kesho hifadhi, niliongea wakati tulipocheza na KMC hapo, tuliwapiga goli 4. Siku ya pili walikuwa wanacheza na Tabora, watu wa Asali. Sawa bana, niliongea kwamba kesho utopolo wanafungwa na wakafungwa. Sasa hayo maneno nayoongea sasa hivi, kesho wanapigwa na Mashujaa hapo. Yule mke wetu. Yule mke wetu tumemwalika hapo.
Ushaona?
Unajua mwandishi, yule ndo kazi zake kufagia fagia.
Acha.
Ndo kazi zake maalum, sio kucheza mpira. Mwandishi, wewe ni mwanaume. Anayehangaika ni nani katika mwanaume, si ndio? Ndio anatafuta. Sasa sisi ndo watafutaji. Yule tunamwambia njoo pumzika. Ndio utaratibu.
Sawa, tuzungumzie mchezo wenu wa leo sasa. Nataka unipangie kikosi chepesi, maana umesema Ken Gold ni vibonde. Sasa nataka unipangie kikosi chepesi ambacho mwalimu Fadlu anatakiwa aanze nacho.
Unajua mwandishi, yani hata nisikupangie kikosi. Kwa sababu gani?
Sababu
Sisi tuna kikosi kipana. Leo atakayecheza na atakayetoka wote ni moto.
yeyote.
Yeyote. Unajua sisi sasa hivi tuna mpango wa kumchezesha Kamara awe mshambuliaji wetu, awe mshambuliaji na afunge magoli.
Kama mshambuliaji tena. Wapi na wapi?
Kwa sababu pale nyuma pale hamna tatizo, tunaweza tukaiacha goli wazi. Goli likakaa wazi pale.
Hamna tatizo.
Hamna shida. Kamara tunamwambia nenda mbele, panda juu.
Sasa tatizo mara nyingi mnajichoma kweli.
Nani?
Mara nyingi tunajipigaga wenyewe.
Hamna wapi tumepiga.
Kama Chomano alipochoma.
Sasa hayo si ndio nakwambia kwamba ni makosa ya ndio tuliyaongea mwanzo kwamba inatakiwa yarekebishwe. Lakini sisi timu yetu iko imara na tuna imani nayo, na leo kama nilivyokuambia tumekuja kufanya mazoezi. Hatujaja kucheza mechi leo. Leo ni mazoezi.
Shukrani.
Asante sana.